Yesu asifiwe tena. Mtu wa Mungu, na siku ya leo tena tumepata mgeni mwinjilisti hapa, yupo kwa ajili yetu na kutuendelezea vile vipengele 7 vya uinjilisti mjini ambavyo vinaendeshwa na juma la vijana katika kanisa la Waadventista wa Sabato Kibamba-kati. Na katika chaneli yetu tukikukaribisha kuendelea kusubscribe, kushare na kulike ili mwingine naye aweze kupata mafundisho haya. Karibu mgeni katika studio yetu.
Asante.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Santieli Emmanuel, natokea katika kanisa la Waadventista wa Sabato Kibamba-kati.
Karibu sana katika kanisa la Kibamba-kati. Naona mnatubariki na mafundisho haya ya juma la maombi la vijana ambalo ni la kielektroniki. Leo tunajifunza kipengele cha ngapi?
Leo tunajifunza kipengele cha 5.
Kipengele cha 5. Kinasemaje hiki kipengele cha 5?
Kipengele cha 5 hiki kina tangazo ambalo ni saa ya hukumu yake inakuja.
Naam. Tangazo, saa ya hukumu yake inafanya nini?
Yes. Inakuja.
Hebu tuelezee kidogo mtu wa Mungu ili tuweze kupata kubarikiwa. Karibu sana.
Tangazo hili lipo katika kitabu kile cha Ufunuo 14 fungu lile la 6 na la 7 ambalo linasema kwamba kisha nikamwona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu mwenye injili ya milele awahubirio hao wakao juu ya nchi na kila taifa na kabila na lugha na jamaa.
Naam.
Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Naam.
Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi, bahari na chemichemi za maji.
Naamini mtazamaji umepata kusikia fungu hilo. Hebu pata nafasi ya kufumba macho tupate kuomba kwa ajili ya kuingia kujifunza maandiko haya matakatifu. Tuombe. Baba Mungu uketie mahali pa juu pasiri mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunashukuru kwa nafasi ya pekee utupatia jioni ya leo kwa ajili ya kutazama maandiko yako matakatifu. Hebu tutumie, tubariki sawa sawa na mapenzi yako. Tumeomba katika jina lilo kuu la Yesu Kristo, amina.
Amina.
Mtu wa Mungu, hebu tueleze sasa hilo fungu linatupeleka kujifunza kitu gani?
Ndio. Fungu hili ni moja ya jumbe tatu za malaika ambao wanapaza sauti, lakini huu ujumbe ukiwa ni ujumbe wa kwanza kati ya jumbe zile tatu.
Naam. Ujumbe wa kwanza. Naam.
Na ujumbe huu ukiwa na lengo la kutufundisha kwamba Mungu pekee ndiye anayestahili heshima, utii, kutegemewa, lakini pia na kuabudiwa.
Naam. Naam. Amina, amina.
Yes.
Tunajifunza nini? Je, huu ujumbe unapaswa kuwa siri?
Ujumbe huu haupaswi kuwa siri. Na kwa sababu na juma hili ni la elektroniki, litatupeleka kwamba ujumbe huu tunapaswa tupaze sauti katika mitandao ya kijamii.
Naam.
Na kwa sababu katika mitandao ya kijamii sasa hivi hakuna jambo la siri.
Naam.
Tuna uhuru wa kuandika na kutuma au kwa sauti au kwa njia ya jumbe.
Naam.
Hivyo tunapaswa ujumbe huu kama kanisa tulilokabidhiwa kwamba ujumbe huu uende katika kila kabila, taifa, lugha na jamaa.
Naam. Naam. Naam.
Basi tunapaswa kutumia muda wetu mwingi katika mitandao hii ya kijamii tukiandika jumbe ambazo zitawafikia wengi katika kila taifa, jamii na lugha, na hasa katika mitandao ya kijamii Facebook, Twitter, WhatsApp au hata SMS ambazo kila mmoja simu alionayo ina uwezo wa kutuma.
Naam. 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 Anapata. Amina, amina.
Ndio.
Sasa tunajifunza nini katika kipengele hiki cha hao malaika watatu wakitupatia ujumbe? Mtazamaji wangu anapokuwa anasikia ujumbe wa malaika kutoka mbinguni, anapata ujumbe gani?
Ujumbe anaopata hapa ni kwamba tunapaswa kuungana na Mungu katika kufanya kazi yake, na tunapaswa kushirikiana na malaika hawa kupaza sauti kuhubiri kuhusu jumbe hizi.
Naam. Tuwahubiri wengine kuhusu ujumbe huu. Huo ujumbe ni upi?
Ndio. Ujumbe huu ni kwamba tunapaswa kumwabudu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, na tunapaswa kuonyesha heshima na utii kwake peke yake.
Haleluya. Naam.
Na hata hivyo hatupaswi tu kutangaza, lakini hata sisi wenyewe tunapaswa kuishi ujumbe huo.
Kuishi huo ujumbe.
Ndio, tuwe kielelezo katika Kuishi haya ambayo ujumbe huu unatangaza.
Je, kuna vikwazo vya aina yoyote vinavyoweza kusababisha kuzuia ujumbe huu usiwafikie wale wanaopaswa kupaziwa sauti ili waweze kusikia na kutekeleza kile ambacho Mungu amekiagiza kupitia malaika wake?
Vikwazo vipo kwa sababu tuko katika pambano.
Naam.
Nitoe tu mfano hasa katika hili swala la kumtegemea Mungu peke yake.
Naam.
Mtu labda ameomba kwa muda mrefu hajapata kile alichokiomba, basi anaamua kutumia njia nyingine, anaacha kumtegemea Mungu.
Naam.
Lakini ujumbe huu unatukumbusha kwamba yeye peke yake ndiye anayestahili kutumainiwa na kutegemewa katika maisha haya.
Na kuabudiwa. Aisee, mtu wa Mungu umenibariki sana. Lakini sasa tunawasaidiaje wale ambao wameshadondoka, wameshauacha huu ujumbe, hawajausikia? Unatusaidiaje sisi wachache tunaokusikia hivi sasa na mtazamaji wangu pale? Tufanyeje ili tuweze kuipaza hii sauti na kila mtu aweze kusikia na kutenda mapenzi ya Mungu?
Asante. Na ndio maana leo tumeletewa juma hili la elektronia. Ni namna gani sasa tuweze kutumia hii mitandao ya kijamii?
Naam.
Kwa sababu hasa sisi tulio mjini, lakini hasa vijana, muda mwingi sana tunaupoteza katika mitandao ya kijamii.
Naam.
Sasa huu muda tunaoingia katika mitandao ya kijamii tunaweza kutumia kuandika jumbe ambazo au kurekodi sauti ambazo zitawajulisha wale ambao bado hawajaujua ukweli huu wa kumtegemea na kumwabudu Mungu pekee aliyeziumba mbingu na nchi.
Kabisa. Naam. Amina, amina. Naam, mpenzi mtazamaji, tunapokuwa tumejifunza hili somo la siku ya leo, linatuelekeza kushirikiana na mbingu kwenye kupaza sauti na kutangazia watu kujua ya kwamba Mungu anayeabudiwa ni mmoja. Bando lako usilitumie kwa matumizi yasiyofaa. Bando lako litumie kumtangaza Mungu. Si ndivyo mwinjilisti?
Ndio.
Mambo ya kuombea ambayo ni sugu yanayopelekea kuzuia watu wasitangaze neno la Mungu. Jioni hii ya leo, ili na mtazamaji aweze kushirikiana pamoja nasi kumwomba Mungu ili Injili, huu ujumbe wa huyu malaika wa kwanza uweze kufanyiwa kazi vile ipaswavyo.
Jambo la kuombea hapa ni kwamba tuombee watu wa Mungu kwamba muda wao mwingi kwenye mitandao ya kijamii watumie kwa ajili ya kutangaza ukweli huu wa matumaini.
Naam. Amina, amina. Hebu tuongoze kwenye kuomba.
Basi tuombe.
Amina.
Baba yetu mwema na Mungu wetu uketie mahali pa juu mbinguni, tunakushukuru sana maana umetukumbusha katika jioni ya leo kwamba kila mtu aliye na chombo cha mtandao ya kijamii akitumie katika kueneza neno lako. Maana wengi hata katika mijini wanatumia muda wao mwingi katika mitandao ya kijamii. Hivyo tupatie nguvu na uwezo wa kutumia jumbe mbalimbali, lakini hata sauti mbalimbali zenye maneno ya kutia nguvu na ya kupaza sauti juu ya ujumbe huu wa malaika wa kwanza unaowatangazia watu kumtii Mungu na kumheshimu Mungu, lakini kumwabudu pia Mungu wa mbinguni. Asante Yesu, maana utatusaidia na kutia nguvu katika kutumia mitandao ya jamii hii vema. Ni katika jina lako tumeomba na kuamini, amina.
Amina. Nashukuru sana mwinjilisti Santieli. Na mpenzi mtazamaji, ungana nasi tena siku ya kesho, siku ya sita, tukiwa na dada yetu Santi, tukiwa na dada yetu Shani. Santieli mwinjilisti umenibariki sana mpaka jina limenikaa mdomoni. Dada yetu Shani kesho atatuongoza katika siku ya sita kwa ajili ya kipengele namba 6 kinachofuata. Barikiwa sana, karibu kesho.